Bwana kakangu Kisugu, umepoa sana kwanza mzee wangu.
Kwa nini tena? Kwa nini tena?
Kama umepoa yani au nimehisi vibaya.
Na kwa sababu tuko katika mfungo, unajua tuko katika ibada. Hatuwezi kuishi katika maisha ambayo kama kila siku tunavyoishi. Kwa hiyo kimsingi lazima kuna muda uonyeshe utofauti siku ya Alhamisi na Ijumaa, kwamba Ijumaa ulikuwaje, Alhamisi ulikuwaje. Kwa hiyo niko vizuri, niko sawa.
Dabi hii kwangu nimeona kama vile imepoa, yani ile hype. Kwako mtazamo wako upoje?
Ni kweli dabi imepoa. Na moja sababu ya kupoa hii dabi, focus ya Watanzania tarehe 8, siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo Watanzania wengi hususan wana Simba, focus yetu ni tarehe 8, siku ya wanawake duniani. Kwa sababu moja, kwa nini wana Simba focus yetu ya tarehe 8? Tunakwenda kuwasupport mama zetu. Tunakwenda kuwasupport shangazi zetu. Tunakwenda kuwasupport dada zetu. Na isitoshe siku ya tarehe 8 kilele chake kinafanyika katika mkoa wa Arusha. Moja katika mikoa bora sasa hivi ambayo iko chini ya Mheshimiwa Makonda ni Arusha. Na kizuri zaidi, siku ya tarehe 8 Arusha, mgeni rasmi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Sisi wana Simba kwa niaba yao najua target yetu, focus yetu kuhakikisha tunakwenda kumsupport rais. Moja, tunakwenda kumsupport kwa sababu ni mwanamama, lakini pili tunakwenda kumsupport rais ambaye yeye moja katika wanamichezo ambao waliosimama vizuri na kusimama imara kuhakikisha michezo nchini inasimama katika standard yake ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nafikiri waandishi mnajua, juzi tu Wizara ya Michezo ambayo imeingia mkataba na kampuni moja kutoka Italy, uwanja mkubwa unajengwa pale Dodoma, zaidi ya watu 32,000 wanakwenda kukaa chini, kwa maana kwamba wanakwenda kutengenezwa uwanja wa kisasa. Na mnajua Arusha Samia Stadium tayari iko vizuri, 50% imefika. Serikali imetoa zaidi ya bilioni 286. Kwa nini tusimsupport rais? Kwa nini tusimsupport mama? Nimpongeze mdogo wangu Ali Kamwe, nampenda sana. Wiki mbili zilizopita mpaka tatu amejenga nyumba yenye thamani ya zaidi ya milioni 48. Amekwenda kumkabidhi mama yake, hajakwenda kumkabidhi baba yake. Kwa sababu amemkabidhi mama yake, amejua umuhimu wa mama. Moja ya sababu dabi kupoa, hususan wana Simba na wana Yanga wenye kujielewa, focus yao ni kuwasupport mama zetu Arusha, lazima dabi ipoe.